Wanawake wa leo wengi hawaolewi kwa sababu hawataki kutawaliwa. Na sio kwamba wanaume wote wana shida, lakini kwa sababu wanawake wa leo hawataki kuwa chini ya wanaume, kwa sababu wanajua kuzitafuta.
Ni kweli Mungu alisema tuwapende wanawake. Ni kweli Mungu alisema tuwatunze wanawake. Lakini sasa mmekuwa shida kwa wanaume. Lakini sasa mmekuwa pilipili kwa wanaume. Waheshimu waume zenu kisa haki sawa. Hamuwaheshimu waume zenu kisa haki sawa. Toka lini mwanaume na mwanamke wakawa sawa? Wakati Mungu aligawa kila moja na nafasi yake. Hey, yeah. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Hata kama ana pesa ni mwanamke, hata kama kiongozi ni mwanamke, hata kama ni rais ni mwanamke tu. Hawezi kumtawala mwanaume, hawezi kumuongoza mwanaume. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
Hata kama ana pesa ni mwanamke. Hii haki sawa ni mpango wa shetani unaosababisha ndoa nyingi kuvurugika.
Nashukuru Mungu kwa kuzaliwa mimi ni Mtanzania. Tena nashukuru Mungu kwa kuzaliwa mimi mwanaume. Tena nashukuru Mungu kwa kujua maana ya mwanamke. Unataka ndoa lakini hautaki kuwa chini ya mwanaume. Unataka kuolewa lakini hautaki kuamrishwa. Unataka ndoa lakini hautaki kutawaliwa. Eti kisa kisa wanasema wanajua kuzitafuta shilingi. Hata kama unazo shilingi, mheshimu mwanaume. Hata Rais Samia anaheshimu mwanaume wake. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume, hata mzidi shilingi. Yeah. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa mwanamke.
Hata kama ana pesa
ni mwanamke. Hata kama kiongozi ni mwanamke,
hata kama ni rais
ni mwanamke tu. Hawezi kumtawala mwanaume, hawezi kumuongoza mwanaume. Mwanaume atabaki kuwa mwanaume na mwanamke atabaki kuwa.